Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Leo tunayo topic nzuri na topic ya leo inasema hizi nne ni sauti za Roho Mtakatifu ambazo wengi hawazielewi, wengi wamezipuuza, wengi hawazitambui. Cha kwanza kabisa ni ndoto na maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16. Maandiko yameweka wazi kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono. Lakini cha pili ni ishara za mwili, ishara za mwili, ishara za mwili. Unaweza kuona ishara mbalimbali za mwili kama mwili kupata joto au mwili kutetemeka, labda unapokuwa unaomba au unapopitia hali fulani fulani. Haya yote ni ishara ya Roho Mtakatifu, anakuambia, anakutaarifu na anakupa maono kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni ishara za mazingira na hali mbalimbali. Ishara za mazingira, kuna ishara mbalimbali zilitokea kwa watu mbalimbali. Mfano Ayubu, unaona kipindi kile anaumwa, mambo mengi yalitokea kimwili na mambo mengi yalitokea kwenye mazingira, wazazi ndugu zake kufa, watoto wake kufa, mke wake kufa, mifugo yake kufa. Hizo ni hali mbalimbali zilizokuwa zinamfanya atoe tegemeo kwa wanadamu aliweke kwa Mungu. Lakini pia tunaona Farao anaonywa kupitia mazingira mbalimbali, tunaona wadudu wengi wanakuja. Vitu hivyo pia ni sauti za Roho Mtakatifu. Lakini nne ni hatia na sauti ya ndani au sauti ya wazi. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kuongea wazi wazi kwenye maisha yako. Hesabu 12:6 mpaka 16 mpaka 8 anakuambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto, lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, mimi nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu ataliona. Unaona, Roho Mtakatifu anaweza kuongea na Ayubu wazi wazi, hata umbo amini, anaweza kuongea na Musa wazi wazi, hata umbo lake kuliona. Lakini pia tunaona Ibrahimu akizungumza na Mungu wazi wazi. Haya ni mambo ambayo pia yanaonyesha uaminifu na ukaribu wa mwanadamu na Mungu. Lakini pia tunaona sauti ya ndani. Kuna wakati unaweza kuwa na hatia, unataka kufanya kitu fulani au umefanya kitu fulani kisicho sahihi, unasikia hatia. Hizo zote ni sauti za Roho Mtakatifu. Hesabu 12:6 mpaka 8, Ayubu 33:14 mpaka 16 mpaka 30. Unaweza kujifunza zaidi na kupata maarifa mengi ya kimungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.